Awali ilikuwa tayari ishafutilia mbali marekebisho ya katiba kupitia BBI, na hii leo Wakenya walikuwa wanatarajia kusikia mengi kutokana na mahakama ya upeo. Watasemaje kutokana na maamuzi haya? Lofty Swale pamoja na watazamaji wangu, hivi sasa mimi nimekita kambi katika bustani la Jeevanjee hapa Nairobi, na kama unavyoona wananchi tayari washakita kambi hapa tayari kuzungumzia hili swala, na kwa sasa nitakuwa nazungumza na bunge la mwananchi. Habari zenu, naona kwamba hii leo mmejikita kambi kabisa tayari kuzungumzia masuala ya BBI. Niruhusu tu moja kwa moja kwanza nianze na rais wa bunge la mwananchi Bwana John Mark. John, kuna vipengee vingi ambavyo vimeweza kuzungumziwa hii leo, lakini moja kwa moja hebu tuangazie kile kipengee cha uasisi wa maeneo bunge mapya 70. Je, haya maeneo bunge yangeweza kutolewa, yangeleta manufaa gani kwenu nyinyi wananchi?
Ni ukweli hayo maeneo yale 70 sisi kama mwananchi tungefaidika sana, kwa sababu unaangalia rasilimali mingi imebaki pale katika national government. So wale wote wananchi wote hata wale ambao wanapinga na wale ambao wanani, wote wanataka rasilimali fike chini kwa mwananchi wa chini. Na pale ile yale kuongeza zile constituencies mingi ingesaidia tu, wananchi ile kugawa rasilimali kwa wananchi iwe ifike kwa mwananchi haraka.
Naam. Sasa kidogo tu nizungumze na mwenzako, sijui kama wewe pia unazungumza kama John Mark. Je, unaona kwamba kidogo ni kama mahakama ya juu haikuweza kuangazia ile swala la maeneo bunge 70 ama ni furaha kwako?
Mimi kulingana na mimi naona kwamba wametufanyia jambo ambaye haikufurahisha kweli, kwa sababu kama wangeongezea hiyo maeneo 70 ingekuwa ni furaha kwa mwananchi wa kawaida. Aidha huo kama wewe ni Mkenya na unajua maana ya utawala ni nini, kwa sababu hao wakati ambaye zimepunguzwa punguzwa imefika mingi, basi utawala unawafikia. Kama wakati ile ambayo tumekuwa na devolved government, tuna changes sana ambayo tumeona kwamba ati tunaweza kuelewa kwamba utawala umefika mpaka kwenye nyumbani. For example, kama Ukambani kwetu mahali ambayo nimetoka, nimeona mambo mengi ambayo haikuwa hapo awali. Wakati ambayo kumekuwa na devolved government, tukakuwa na constituencies kama 20 na kitu in Lower Eastern Bloc, tumeona kama utawala imekuwa vizuri mpaka tunaona kwa kweli government husaidia. Lakini sasa ile ambayo imepingwa nikapingwa na court, basi nakubaliana naye kwa sababu court ni yetu na sisi wenyewe ni wananchi, lakini hatukufurahia ukweli wa mambo.
Haya, wawili hao wamesema tayari hawakufurahia na kipengee hicho kufutiliwa mbali, lakini bila shaka pia mtazamaji, kuna kipengee chingine tofauti ambacho kimeibua hisia kinzani miongoni mwa wananchi katika mitandao, hata kwa wanahabari, na ni hiki kipengee cha kwamba rais hafai kupatiwa punishment. Naelewa kwa sababu yeye amelindwa na katiba ya Kenya. Kabla sijazungumza nawe, kuna rais hapa ambaye anasema kwamba anatarajia kuwa rais mwaka 2022. Bwana Sifuna, unasemaje? Oko kunradhi, unasemaje kuhusiana na kipengee hicho cha kwamba rais hafai kupatiwa punishment?
Hiyo nimekubaliana naye. Kama alikuwa anafanya jambo la kutekeleza katiba, because alikuwa na nia ya kutekeleza katiba, hiyo hastakiwi kustakiwa. Lakini kama ni jambo amefanya hujuma kama binafsi, because lazima tujue kuna the person of the president, alafu kuna the president ambao anashikilia ofisi. So akifanya jambo kama yeye amegonga na gari, amekupiga, amekutukana, hapo unaweza mstaki. Lakini akifinyia ile ofisi yake kama rais na ni jambo la kikatiba, pengine amepeleka jeshi wakasikia kuna mkora fulani na kumbe ilikuwa ni security wamemdanganya, intelligence mbovu, akafanya hilo jambo, hatakiwi kustakiwa. Hiyo nimekubaliana naye.
Umekubaliana nayo. Naam, asante sana. Wacha nizungumze na huyu bwana hapa, ameniambia kwamba yeye ni machachari kabisa na BBI alikuwa ameichambua, akaisoma, akaichambua, na hii leo sasa kulingana na yale maamuzi, tunasubiri maamuzi, lakini kulingana na vile vipengee ambavyo vimeweza kuzungumziwa hii leo, ina maana kwamba haswa hiki kipengee cha rais, ina maana kwamba rais sasa ako na uhuru wa kufanya lolote kwa sababu mahakama ama katiba inamlinda.
Unajua rais, kazi za rais anafanya shughuli zake zote ziko katika katiba, na sioni kama rais ambayo analindwa na katiba anaweza enda nje ya katiba afanye ile jambo ambalo katiba haiko kwa katiba.
Naam.
Na tukiangalia katika ile kipengele ilikuwa inasema like rais anafaa kushtakiwa. Vile ndugu yangu amesema hapa, kama ataenda afanye jambo lolote ambayo haihusiani na katiba, kama kuwa mtu kufanya nini, hii anafaa kushtakiwa kama Si kama rais but kama yeye mwenyewe.
Lakini naam,
Kama mfano kama Rais Uhuru Kenyatta sahii. Rais Uhuru Kenyatta kama anaweza enda akuje afanye jambo kama Uhuru Kenyatta, anafaa kushtakiwa kama Uhuru Kenyatta, lakini si kama rais.
Kama chini ya katiba, kwa sababu yeye ndo rais wa Jumuiya ya Kenya.
Na kama atakuwa amefanya kama inalingana katika katiba, tunajua zile shughuli za rais anafanya from Monday to Sunday. Utasikia rais ameenda kufungua sijui kulaunch project gani na gani na gani. Hizo ziko katika katiba. Kama ameenda kulaunch ile project hata pesa iko imewekwa, kwa sababu unajua hizi vitu zote, hata sisi Wakenya tunalindwa na katiba. Rais analindwa katiba, kila mtu analindwa katiba.
Naam.
Na ndio tunasema kama angekuwa ataenda fanye peke yake kama yeye mwenyewe, kama mwananchi, si kama rais, basi astakiwe.
Mambo. Naam, bila shaka mtazamaji, kama nilivyokujuza ni kwamba nimekita kambi katika bustani la Jeevanjee hapa jijini Nairobi, na kama unavyoona katika runinga yako ni kwamba hii leo habari zinakuja moja kwa moja kutoka mwendo wa saa 12, na nikujuze tu mwendo wa saa 1 nitakuwa nimesalia papa hapa ili niweze kuzungumza zaidi na bunge la mwananchi. Lakini kumbuka kwamba mtazamaji, haya mapendekezo yaliweza kuafikiwa kutokana na zile salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Ina maana gani katika uchaguzi mkuu ambao tunatarajia mwaka 2022? Ina maana gani kati ya urafiki wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga? Ni kizungumkuti, lakini mtazamaji wangu, tupo papa hapa ili kupata majibu kabambe. Siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika, na hivi sasa moja kwa moja nitakuwa narudi studio kwake Lofty Matambo na Salim Swaleh.
Naam, shukran sana.